Mtazamaji, kama ambavyo unaona waumini wa dini ya Kiislamu wakiingia katika viwanja hivi vya Garagara kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati Idi. Leo ni Eid al-Adha ambapo umeona wanaume, lakini kwa sasa na kuonyesha jinsi ambavyo akina mama wa Kiislamu nao halikadhalika vile vile wamefika ndani ya viwanja hivi vya Garagara kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya sala ya Idi. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa, mpenzi mtazamaji. Baada ya ndugu zetu tukule nchini Makkatul Mukarram kusimama kisimamo cha Arafa, siku ya pili yake inakuwa ni siku ya Idi ya kusherehekea kwa Waislamu, kufurahi, kula vizuri na kuvaa vilivyokuwa vizuri ambavyo ni halali mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Lakini usisahau kwamba ni Idi hii, Idi ya kuchinja kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Asanteni sana, tuko pamoja mwanzo hadi mwisho wa sala ya Idi. Tutakuletea hutuba ya Idi, lakini halikadhalika vile vile awali ya hapo tutakuletea sala ya Eid al-Adha ambayo inasaliwa ndani ya viwanja vya Garagara Mtoni Kidatu visiwani Zanzibar. Wako mtangazaji Salum Khatibu bin Kombo, tuko sambamba kukuletea moja kwa moja matangazo haya ambayo yanarindima katika viwanja hivi vya Garagara. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia kwamba tupo katika viwanja vya Garagara na tutakuletea moja kwa moja sala ya Eid ambayo itasaliwa ndani ya viwanja hivi na imamu ambaye amepangwa kwa ajili ya kusalisha sala ya Eid katika viwanja hivi vya Garagara. Lakini halikadhalika vile vile tutapata hutuba ya Eid al-Adha ambayo itatuelekeza Waislamu nini cha kufanya baada ya ndugu zetu waumini wa dini ya Kiislamu kutoka nchi mbalimbali duniani na kuelekea Makkatul Mukarram ili kutekeleza ibada ya hija ambapo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za dini yetu ya Kiislamu. Basi ndugu zetu wameenda kutekeleza kule ibada ya hija ndani ya Makkatul Mukarram. Basi tupo hapa katika viwanja vya Garagara Mtoni Kidatu Zanzibar. Kwa sambamba nami ili niweze kupatia mengi yaliyokuwa mazuri yenye faida na manufaa katika wakati wa sasa, lakini kadhalika vile vile katika wakati wa baadaye. Tuko pamoja, tuko sambamba. Wako mtangazaji Salum Khatib Kombo.
Akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Allahu akbar. Subhanakallahumma wa bihamdika tabaraka ismuka. Allahu akbar.
الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. رب اغفر لي. الله أكبر. الله أكبر. لا حول ولا. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. لا حول ولا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا أهل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله أكبر.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanaka Allahumma.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Subhanallah. Subhanallah.
الله أكبر. الله أكبر.
Subhanaka. Subhanallah.
الله أكبر.
Tahiyatu lillahi. Assalamu alayna. Allahumma salli ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala innaka Hamidum Majid.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lamma naja Allah subhanahu wa ta'ala khalilahu Ibrahima alayhi salam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomuokoa kipenzi chake Nabii Ibrahima alayhi salam, akamfanya kuwa ni salama na akamfanya kuwa yuko mzima kabisa, kama Allah alivyosema kuambia moto Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Wakati watu wake walivyotaka kumdhuru, kwa sababu alivyokuwa akiwalingania katika dini ya sawasawa, alivyokuwa akiwalingania katika haki. Sasa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwokoa na akamfanya yuko salama usalimini, Nabii Ibrahim alayhi salam daa rabbahu, akamuomba Mola wake azza wa jalla kwa kumwambia Rabbi, akamwambia, akamuomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba dua ya kwamba amwelekeze kule ambapo kwamba anakotaka kwenda. Akasema Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba mimi nitaelekea kule ambapo Allah anapopataka. Yani aya ina maana ya maneno hayo, aya ina maana ya maneno hayo, yani inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Aya yenyewe ni inni dhahibun ila rabbi sayahdin, kwamba mimi dhahibun ila rabbi, nitaelekea kwa Mola wangu, sayahdin, kwamba yeye Mola wangu ataniongoza. Maana ya sayahdini hapa maana yake atanijulisha na ataniongoza katika kile kilichokuwa cha sawasawa katika dini yake, na ataniongoza katika kilichokuwa sawasawa katika dunia yake. Aliposema maneno haya, kisha akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Rabbi habili minas salihina, ewe Mola wangu muumbaji wangu, habili minas salihina, na kuomba unipe minas salihina, katika waliokuwa wema, yani mtoto katika watoto ambao kwamba waliokuwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia maombi yake, akasema fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria bighulamin halimin, kumpa mtoto ambaye kwamba aliyekuwa halimin, mtoto ambaye kwamba aliyekuwa mpole, mtoto ambaye kwamba aliyekuwa mpole. Hapa bitifaki ulamai, kwa makubaliano na wavyuoni wote wa Kiislamu, na bitifaki ahli alkitabaini, na vile vile kwa makubaliano wale waliokuwa wawili waliokuwa wamepewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara, katika vitabu vyao imeandikwa kwamba ni Nabii Ismail alayhi salam ndio bighulamin halimin anayekusudiwa hapa, kwani Ishaqa alizaliwa baada ya miaka miwili baada ya kuzaliwa kwa Nabii Ismaili alayhi salam. Kwa hivyo ni Nabii Ismaili ndiye ambaye kwamba aliyekuwa anakusudiwa hapa. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah amrehemu, alivyokuwa akiangalia aya hii na kuitolea maelezo, akasema kwamba ndani ya aya hii, yani kwa ufupi na kariri maneno yake, akasema ndani ya aya hii mna mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba mtoto atakayepewa Nabii Ibrahim alayhi salam atakuwa ni dhakarun, atakuwa ni mtoto wa kiume moja. Na jambo la pili kwamba mtoto wenyewe atafika hinthin, yani atafika kuwa ni baleghe, yani atakuwa ni mkubwa. Na hii ndio biashara ya Allah, na kuokolewa na Allah ndio kukulivyo kuna kweli kwenye kukamilika. Alafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatoa bishara ya kumwambia kwamba mtoto wenyewe atakuwa ni halimun, ni mtoto ambaye kwamba aliyekuwa ni mpole. Na hivi ndivyo inavyoambiwa na sote ndivyo tunavyofahamu kwamba mtoto ili apate kuwa ni mtoto, baba na mama wapate kufurahia, ni yule mtoto ambaye kwamba atakayekuwa mwema, hasa baada ya kushakuwa mkubwa, akawa mtoto yule ni mtoto ambaye kwamba aliyekuwa mtiifu. Kisha akasema tena Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema kuna upole tena zaidi ya huu. Huu upi? Alipotaka kuchinjwa na baba yake Nabii Ibrahim alayhi salam, Ismail alisema hivi, alimwambia baba yake, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta Insha Allahu, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, minasabirina, katika miongoni mwa wale wenye kusubiri. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kama ni mpole, yuko tayari kuchinjwa, yuko tayari kutekeleza maamrisho yote yale yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ni mtoto ambaye kwamba aliyekuwa ni mpole. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, kisa kirefu na kikatisha kwa sababu muda usichukuliwe mrefu, ndio Allah akapitisha uwezo wake, na alikuwa hajakusudia kwamba ndio achinjwe kweli Nabii Ismail alayhi salamu, lakini Nabii Ibrahim alikuwa tayari 100 juu ya 100, na mwanawe Ismail alikuwa tayari katika kiwango cha 100 juu ya 100 vile vile. Allah anatupa habari kwa kusema wafadainahu bidhibhin adhimin, na tukamuokoa sisi, yani yeye Ibrahim, tukamuokoa yeye Ismaili asichinjwe kwa kutoa fidia bidhibhin adhimin, kwa kichinjwa kilichokuwa kitukufu. Kwa nini kichinjwa kikawa kitukufu? Na kichinjwa chenyewe ni kondoo, ambao wafasiri wa Qur'ani al-Karim katika kauli ambayo kama ilikuwa sahihi wanasema kwamba alikuwa ni mweupe kondoo wenyewe, tena kondoo wenyewe alikuwa na pembe, na ni kondoo ambaye kwamba aliyekuwa ametolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka peponi. Na kwa nini kondoo huyo akawa ni adhimin? Amekuwa ni adhimin kwamba ni mtukufu, kwamba kwa sababu ni fidia ya Nabii Ismail alayhi salam ya kuokolewa kutokana na asichinjwe. Ndio maana huyo mtoto ndio maana kondoo huyo akawa ni adhimun, akawa kondoo ambaye kwamba aliyekuwa mtukufu. Na ndiyo maana ukaona ibada ya kuchinja, na ndiyo maana ukaona ibada ya kuchinja ni ibada ambayo kwamba ilikuwa adhimun katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla siendelea mbele, kuna kitu muhimu mmekisahau, manake mimi naamini kwa sababu tupo katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, ni katika mwezi ambao kwamba ni katika kumi katika mwezi huu ambalo kwamba hakuna kumi bora, hakuna masiku bora amali njema kufanywa katika masiku hayo isipokuwa katika kumi hili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyosimulia Imam Bukhari, hadithi ambayo kwamba iliyokuwa imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna amali njema itakayofanywa katika masiku yoyote yale yanayopendeza mbele ya Allah zaidi ya masiku 10 haya. Hii ndio maana ya ufupi ya maneno haya. Sasa katika miongoni mwa amali njema ni kujizuilia na lililokuwa lile lililokuwa halitakiwi kisheria, kujizuilia na lile lililokuwa halitakiwi kisheria, na hii ndio amali njema kubwa zaidi kuliko nyingine yoyote ile. Hasa miongoni mwa hilo, ndugu yako Muislamu usimuudhi kwa madhara yote yale ambayo kwamba yalikuwa yakimuudhi. Kwa hivyo hili nilikuwa nimelisahau, lakini ni katika njia ya kutaka kutoa nasaha tu kwamba kwa wale wenye simu zao za mkononi, siruhusa mimi kunipiga. Aliyekuwa kanipiga nitakwenda naye mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sitomsamehe. Na kwa makosa kama alikuwa hajui hayo, binadamu, kila binadamu ni mwenye kukosea, mimi lakini basi kwa wale wenye simu za mikononi, ninachokitaka tuhakikishe kama mtu anafuta, la bila hivyo acha twende mpaka kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu afute, sitaliruhusu jambo hilo mimi mwenyewe, bali sauti yangu halali kuchukuliwa kwa yule aliyekuwa anaitaka kuichukua na ipeleke pahala popote pale. Na mwache tuendelee. Ndio maana ukaona, kwa sababu Allah akasema wafadainahu bidhibhin adhimin, na tukamuokoa bidhibhin adhimin, kwa kichinjwa kilichokuwa kitukufu, kwa sababu ni fidia ya kuokolewa Nabii Ibrahim, Nabii Ismail alayhi salam.
Na ibada ya kuchinja, ndugu zanguni katika imani, ni katika ibada ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, na ndio maana ikakaririwa katika Qur'ani al-Karim mara nyingi. Miongoni mwa hayo Allah amesema katika Suratul Kauthar, kasema salli lirabbika wanhar, yani fasalli, basi sali, lirabbika, kwa ajili ya muumbaji wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ibada ya kuchinja kila mmoja aifanye kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa aya hii. Na ndio maana wengi katika wafasiri wa Qur'an al-Karim wakatafsiri sala ya hapa kwamba ni sala hii ya Eid al-Adha ambayo kama ilikuwa tumeisali hapa. Tunaomba Allah ikubali ibada yetu ya sala tulikuwa tumeisali. Na vile vile ibada hii ya kuchinja ni katika ibada ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, ni ibada ambayo kwamba ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo kwamba iliyokuwa imetiliwa mkazo. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi aikumbuke katika akili yake ibada hii katika masiku kama haya. Ni ibada ambayo kwamba iliyokuwa tukufu, na kila mmoja aiazimie kuweza kuitekeleza kwa mujibu wa kisheria, kuitekeleza ibada hiyo. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba iliyokuwa kisheria, na huku sisi tunajikumbusha lile tokozeo lilokuwa limetokezea la Nabii Ismaili alayhi salam na baba yake Nabii Ibrahim alayhi salam, la kwa wao wako tayari kumtii Allah na kutekeleza anayotaka Allah katika lolote lile, ni hili jambo la kuchinja. Sasa miongoni mwa mambo ya adabu za kuchinja na masharti na yanayotakiwa katika kuchinja, katika kuchinja kuna masharti. Katika kuchinja kuna masharti ambayo kwamba yanajulikana, lakini katika mlango wa kutoa nasaha na kukumbushana. Sharti ya kwanza, lazima mnyama wa kuchinjwa awe ni mnyama ambaye kwamba aliyekuwa mnyama hoa. Lazima awe ni mnyama aliyekuwa mnyama hoa, ambaye ni kondoo, mbuzi, ng'ombe na ngamia, wa aina nne hiyo, wa namna hizo nne, asizidi mwingine yeyote yule zaidi ya hao, kwa ajili ya kuchinja kama ni ibada ya al-udhiya, yani al-adha katika kumi hili. Na vile vile sharti ya pili kwa haraka haraka, lazima awe mnyama huyo awe amekamilika umri wa kuchinjwa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mengi, miongoni mwa hayo akasema idhahu musinna, chinjeni mnyama ambaye kwamba aliyekuwa musinna. Musinna kwa kondoo ni yule aliyekuwa kuanzia umri wa miezi 6 na kuendelea mbele, na musinna kwa mbuzi ni yule ambaye kwamba aliyekuwa kishafika mwaka mmoja na kuendelea mbele, na musinna kwa ng'ombe ni yule aliyekuwa kishafika miaka 2 na kuendelea, na musinna kwa ngamia ni yule aliyekuwa kishafika miaka 5 na kuendelea. Sharti ya tatu, awe huyo mnyama khaliatun min aluyubi, awe ameepukana na kutakasika na aibu. Aibu zinazokusudiwa hapa zile zilizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kazitaja na zilizokuwa mfano wa hizi, kwamba hata kama mtu atamchinja mnyama huyo hatokubaliwa kwa haraka haraka, kwamba asiwe kipofu, upofu ambao kwamba uliokuwa waziwazi, na ahlul ilmi wakazitaja alama zake ambao sina haja ya kuzitaja kwa ajili ya kuepusha muda usiwe mrefu vile vile. Na vile vile wakasema asiwe mlemavu, akawa mnyama huyo hawezi kufuatana na wazima kwenda katika machungaji. Na katika suala la ulemavu ahlul ilmi wanaingia kwamba hata kwa yule aliyokatwa mguu au kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa amekatwa mkono wake au aliyekuwa amepatwa suala la kupooza, basi vile vile, yani katika mguu wake au katika mkono wake, huyu hafai kuweza kuchinjwa, anaingia katika aibu, anaingia katika aibu ya ulemavu. Kisha wakasema kwamba suala lingine, sharti nyingine, kwamba awe mnyama huyo Kwamba wakaweka sharti mnyama huyo kwamba lazima achinjwe katika muda maalum. Tufahamiane, la kwanza lilikuwa ni suala lazima awe mnyama hoa ambao tumekwisha kuwataja. La pili, lazima iwe tayari au amekwisha kutumia umri. La tatu ndo hili ameepukana na aibu. Aibu ya mbili nishazitaja. Aibu ya tatu, asiwe mzee, yani kizee dhaifun, ambacho kwamba kilichokuwa nyama yake na mifupa yake haina tena mfuta, haikubaliki kuweza kuchinjwa. Hata mtu akichinja katika hizi kwa tayari shazitaja, haikubaliki kichwa chake, kama hichi cha nne ambacho kwamba vile vile hakitokubalika kichinjwa chake, nayo ni maradhi ambayo kwamba yaliyokuwa ya waziwazi. Maradhi yaliyokuwa ya waziwazi, kama ni maradhi ya homa ya mnyama, yanaingia katika kundi hili, yanaingia katika maradhi ya waziwazi kwa mnyama, katika yote ambayo kwamba yaliyokuwa maradhi, ikiwemo homa na ikiwepo lengine lolote lile la kumfanya mnyama huyu kwamba yeye kuwa anaumwa, haifai kuchinjwa mnyama huyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni ibada ambayo kwamba ilikuwa kubwa kwa kiasi ambacho kwamba kwa yule ambaye aliyekuwa hana uwezo wa kuweza kuchinja, basi sheria ya dini hii imemruhusu kuweza kukopa kama atakuwa na uwezo wa kulipa, lakini yani kikawaida ana uwezo wa kukopa na kuweza kurejesha, inaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa yule aliyekuwa hawezi, basi asikope na akaweza kurejesha na kwa ajili ya kuchinja, kwa sababu ni sunnatul muakkada kama tulivyokuwa tayari tumekwisha kutangulia. Na vile vile katika miongoni mwa adabu zake kwamba inatakiwa kwamba mtu ale yeye mwenyewe na vile vile awape marafiki na awape wale waliokuwa maskini na katika mafukara, awape sadaka hiyo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kulu watasaddaqu wadakhiru, kuleni na toeni sadaka na wekeni hakiba. Anaruhusiwa mtu kuweka hakiba hasa hasa kwa ajili ya haya masiku ya Mina, yani mwezi 11, mwezi 12 na 13, kwa sababu ni ayyamul akli wa shurbi wa dhikri llahi azza wa jalla, ni siku za kula na kunywa na kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu anaweza akaweka. Wanavyuoni wamehtilafiana katika kima cha kugawa sadaka na katika kima, yani kuwapa maskini, na katika kima cha mtu kula mwenyewe, ni kipi hicho? Katika ikhtilafu iliyokuwa pevu, lakini kauli ambayo kwamba iliyokuwa ya sawa sawa, hiari yake mtu atakapofanya, hata kama atazuia yeye kilichokuwa cha kuweka hakiba kwa ajili ya kutumia yeye katika siku ile na katika masiku ambayo kwamba matatu yanayofuatia mwezi 11 na 12 na 13, itakuwa haina shida. Ama kuhusu vile vile la nne, mtu asisahau katika masharti muda wa kuchinja kwenyewe. Muda wa kuchinja lazima iwe baada ya sala, lazima iwe baada ya sala, na unaanza baada ya sala na unaendelea mpaka siku ya kabla ya kuingia magharibi ya mwezi 13, kabla ya kuingia magharibi ya mwezi 13. Bora lakini kuchinja leo baada ya sala ni bora zaidi, na ni bora mtu kuchinja yeye mwenyewe. Yule ambaye kwamba atakayechinja ikiwa ni katika min ahli salati, ni katika watu wa sala, basi kinachotakiwa yani ni mtu ambaye kwamba Muislamu mwema, basi kinachotakiwa usimpe nyama kama ndiyo kilipo chake cha kukuchinjia kama hujachinja mwenyewe, bali mpe gharama inayojulikana ya kuchinja yule mnyama, na kisha baada ya kusha kuchinja na kila kitu, ukweli wa mambo inaruhusiwa, wanavyuoni wameruhusu ukataka kumtasadaki ukampa nyama, basi inawezekana kufanyika hayo. Ndugu zanguni katika imani, tusisahau wakati tunapochinja tunaweka mawazo yetu katika akili zetu kwamba tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tunafanya utii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tusisahau kama tupo katika ukingoni, katika ayamu maalumati ya masiku ambayo kwamba yalikuwa maalum, ambayo yanakusudiwa masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, ndio tuko ukingoni.
Na vile vile kisha baada ya hapo yanakuja ayamu maadudati, masiku ambayo kwamba maadudati ambayo ni mwezi 11, 12 na 13. Tusisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Ihrisu ala takbiri, fanyani pupa kuleta takbiri. Allahu akbar tatu, walila la ilaha illa Allah moja, yani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kama hiyo, najitahidini kufanya pupa sana katika mambo ya kheri na kuyaacha yale ambayo kwamba yaliyokuwa mabaya. Kwa kumalizia, nahnu fil Eid al-Adha, sisi tupo katika sikukuu ya kuchinja. Tunaonyesha furaha zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuletea sikukuu hii ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Sikukuu za Waislamu ni sikukuu ambazo kwamba watu kwa wao ni sikukuu kubwa na wanafurahi kwa kula vizuri, kuvaa vizuri na kila kilichokuwa cha halali. Hivi ndivyo Waislamu walivyo. Kwa ajili hii napenda kuiambia hadhara katika kumalizia dakika mbili tatu zilizokuwa zimebakia kwamba si jambo lenye kufichikana. Katika miongoni mwa makosa ambayo kwamba yalikuwa hayafichikani ni kule wanawake wetu dhahiri shahiri wanavyokuwa wanadhihirisha fitna zao, wanadhihirisha mapambo yao. Ni mamoja kama yatakuwa mapambo hayo ni mapambo ya kiwiliwili, kama yatakuwa ni mapambo ya kujipamba au ya harufu. Tujitahidini, sisi ndio wasimamizi. Kwa kila aliyekuwa msimamizi ajitahidi kuweza kuwazuilia wanawake na masuala haya, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah katika nyingine anasema, hiyo ilikuwa ni hadithi, kwamba kila mmoja ni mchunga, ataulizwa kuhusu kichunga chake. Na pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Jahannam, ili usipate kuweza kukuumizeni moto wa Jahannam. Kuwaokoa ni kuwafundisha mambo yaliyokuwa mabaya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisai in ittakaitun, enyi wakeze Mtume, hamkuwa nyinyi kama wanawake wowote tu, ikiwa mnataka jambo lilokuwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mnachotakiwa nyinyi mjiepushe na mambo mabaya na mambo mazuri na kuweza kuvaa hijabu zilikuwa zimekamilika. Kisha Allah akasema karna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu ambayo kwamba mlikuwa mmewekewa ili msidhihirishe fitna zenu. Tujitahidini kufanya vizuri katika sikukuu hii. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina. Amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukum.